Mungu hutumia shida, hutumia matatizo kwa ajili ya kukupush, kukupa nguvu ya kutafuta uso wa Mungu. Daudi alikuwa anakimbia mapolini. Hii Zaburi unaona leo tunaisoma, mtu anafarijika. Sio kwamba Daudi aliandika akiwa mfalme wa Israeli. Hapana. Ukisoma wakati Daudi alipotoka mapolini kule, kukimbizwa, kunusurika kuuawa, kupinduliwa na nini, hakuwa na muda mwingine. Muda wake wote ulikuwa ni kumtafakari Mungu. Lini maisha yataisha? Lini taabu hii itaniondoka? Lini hizi nusura za kifo zitaondoka? Lini? Nani yuko upande wangu? Maana watu wote walimtenga, wakamuona adui, wakamuona hafai. Baadhi ya watu wachache, Biblia inawataja watu hawa, watu kama 400 tu katika nchi taifa zima la Israeli ndio waliambatana Daudi. Akienda polini wanaye, akijificha wanaye, wanamtia moyo, usivunjike moyo mkuu, tuko pamoja na wewe. Lakini taifa lote lilikuwa upande wa mfalme Sauli. Kwa hiyo unaona watu wote wanamkimbiza, akiuliza tu Sauli yuko wapi Daudi, anasema yuko kwenye nyika fulani. Wametoa ushirikiano wa kutosha ili Daudi aangamie. Lakini kumbe tunajifunza nini? Kumbe hata kama watu wakimsapoti mtu mmoja ili wewe uangamie, ili maadamu uko upande wa Mungu na umetenda haki, hakuna ubaya utakao kupata wewe, wala hakuna tauni itakayoharibu maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini haya, hebu sema amen.
Amina.
Daudi alikimbizwa sana. Daudi, hebu wewe niambie yale mambo yote Daudi aliyokuwa ameyatengeneza katika Israeli, na kwa sababu unajua Daudi alikuwa kabla hajakimbia alikuwa mpaka ameoa mtoto wa Sauli, ameoa binti wa mfalme Sauli, Mikali, anaishi naye, amejenga nyumba, ameweka vitu Daudi. Lakini ilazimika aache makazi akimbie kwa sababu anatafutwa auawe. Akakimbia akaenda mahali kukaa. Lakini jamii yote wakati ule ikawa kinyume na Daudi, wanatoa ushirikiano. Mmemwona Daudi, tumemuona yuko wapi? Kwenye pango fulani. Mfalme yule anakwenda anamtafuta, anamtumia watu, akaharibu vitu vya Daudi, akaharibu mali za Daudi ili kumkomesha Daudi. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Sasa kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Daudi? Kwa sababu wakati wa taabu, ukisoma katika Zaburi, nitakusomea baadhi ya Zaburi hapa ili kutufundisha namna Mungu anavyomtia mtu nguvu anapokuwa katika taabu ama katika shida. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Unaona Daudi alipokuwa kule milimani anakimbizwa, anakimbizwa, anakimbizwa huko, anakimbizwa kule. Nini ambacho Daudi anasema? Daudi anasema katika taabu yangu nalimlilia Bwana, nalimuita Bwana, nalimuinulia uso wangu, nikamtafuta asubuhi na jioni, usiku kucha nalitiririka machozi nikimuuliza Mungu, uko wapi? Mbona umenitupa milele? Unaona, akainua macho yake, anasema nikajaribu kuinua macho nione msaada wangu utatoka wapi. Anasema msaada wangu, anaona tu msaada wake uko katika Bwana. Anaona milima imezunguka, anasema je, msaada wangu utatoka wapi? Je, ni katika milima hii inayonizunguka? Haoni msaada kutoka milimani, lakini msaada wake anaona unatoka kwa Bwana. Akasema mwenyewe, msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nini, mbingu na nchi. Amina, amina. Unaona alizungukwa na maadui wengi, mpaka anasema maadui na wanaonichukia ni wengi sana kuliko nywele za kichwa changu. Kumbe unaona Mungu anatumia hata chuki za watu. Watu wanakuchukia, sio wewe wa kwanza kuchukiwa. Unaona Daudi alichukiwa na watu wengi, wengi wanamchukia mpaka wamekuwa kama nywele za kichwa chake, wengi. Daudi anatuonyesha maisha magumu aliyopita, taabu alizopita, lakini katika hizo zote hakumwacha Bwana. Amina, amina. Katika milima ile anakimbizwa na Sauli. Sauli ametengeneza watu wanamtafuta Daudi wamuue, wanamfanyia vituko vya ajabu, wanampeleleza Daudi, wanamchunguza. Amewaambia mkimuona tu niambieni alipo, nije nimtoe roho. Lakini Daudi yeye alikuwa hana mpango. Watu wa Mungu wako hivi, hata kama una uwezo wa kumzuru adui, lakini watu wa Mungu tumepewa neema iko hivi. Daudi ilifika mahali watu wake wale wachache 400 aliokuwa nao, wachache wale 400. Ikafika siku moja, unajua ukiendelea kumtafuta mtu sana, unamtafuta yeye hana shida na wewe, wewe unaendelea tu kumuwinda kwamba nimuue, lazima nimkomeshe, maana nilisha hapa, lazima nimuue. Unapoendelea kufanya hivyo, iko siku Mungu sasa anakutia wewe katika mikono ya yule mtu unayemtafuta, yule ambaye umemuwinda. Ilitokea Biblia inasema siku moja Sauli katika kumtafuta Daudi akafika mahali amechoka. Unajua wale wanaotafuta uhai wa watu wanafika mahali wanachoka. Akiwa sasa amechoka, ikabidi alale mahali apumzike, kwamba kesho kukicha naanzia hapo.
Akiwa amelala, Mungu akamwambia Daudi, nenda yule pale, nenda leo, nataka nimuonyeshe kwamba amekuwinda sana, ila leo ilikuwa ni mwisho wake, na kwamba wewe huna nia na yeye, ila yeye ndiye ana nia na wewe. Kama unampenda Yesu sema amina. Kama unampenda Yesu sema tena amina. Kwa hiyo Daudi akavuka na watu wake mpaka pale alipokuwa amelala Sauli. Mungu akitaka kufanya jambo huwa anatengeneza tukio ambalo sio la kawaida. Mungu ana makusudi ambayo unaweza ukajiuliza kwa nini jambo hili limekuwa hivi. Mimi huwa natafakari sana. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto mbalimbali, maumivu, majaribu, mateso, maonevu, lakini kuna wakati unakaa unamtafakari Mungu. Je, wale manabii wa kwanza ilikuwaje? Kuna saa unaweza ukapatwa na jaribu ukasema, mbona Mungu amesema yeye ni mwaminifu, hawezi kutenda jambo bila kutuonyesha. Kwa nini jambo hili limenitokea na Mungu hajanionyesha? Pengine umeshambuliwa mpaka unakuwa kwenye hali ya hatari, lakini unasema mbona Mungu hata hakunionyesha hata kwa ndoto kwamba kuna hatari inakuja mbele yangu. Tunarudi kwenye maandiko. Nabii Elisha, siku moja Mungu alikuwa anamtumiaga Nabii Elisha sana, anamfunulia mambo, anamuonyesha mambo. Siku moja mtoto wa mshirika wake, mwanamke mmoja mwenye cheo, akaugua mpaka akafa. Elisha anasemaje? Mungu amefanya nini? Amenificha. Unaona? Kumbe Mungu alimficha. Mungu kuna wakati anakuficha mambo ili aonyeshe nini? Utukufu wake. Mungu akamficha, lakini kumbe kumficha kule hakukuwa kumaanisha kwamba yuko mbali na nani? Na Elisha, bali Mungu alikuwa karibu na Elisha. Ndio maana baadaye Mungu akamwambia Elisha, sasa nenda ukamfufue, kuonyesha kwamba yule mwanamke pengine miaka ile ulipompa unabii hakukuamini, alikudharau, na mimi nimekuficha hili jambo kwa sababu wewe mtu wa Mungu ni wa huruma, hata wakati huo ulimsamehe, lakini sasa nataka ajue kwamba ndani yako kuna mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Ndipo alipokwenda akamfufulia mtoto. Biblia haionyeshi kwamba yule mama aliwahi tena kumdharau nani? Elisha, wala Mungu wa Elisha. Kama unanielewa sema amina.